Habari ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Mulap Farm, karibuni sana. Leo tunataka tuzungumzie Boer goat madume. Je, unafahamu kwamba Boer goat wana uwezo wa kufikisha kilo 100 mpaka kilo 120 ndani ya mwaka mmoja au miaka 2? So tunataka tuzungumzie jinsi gani ya kufikisha hizo kilo na namna gani ya kuweza kuwalea wafikie kilo hizo 100 au 120. So Boer goat, na pia tutaelezea jinsi gani ya kuangalia madume bora kwa ajili ya mbegu. So Boer goat, kama tulivyosema, original yake au ametokea ni South Africa. Na sifa ya Boer goat ni ukuaji wa haraka, wanakuwa kwa haraka. Boer goat wanazaa mapacha, wanazaa watoto wawili, watatu, watoto wanne. Ya Boer goat wana uwezo wa kuzaa watoto wawili, mmoja, watatu, wanne, wana uwezo huo, na yote hiyo hutokana na genetic makeup yake, vina vyake saba alivyoumbiwa na Mungu. Na pia wana ukuaji wa haraka sana Boer goat, ukuaji wao ni wa haraka sana. Na hapo ukiangalia ni madume yetu ya shamba ambayo yamezaliwa shambani. Hao wadogo wana miezi 6, huyo mkubwa anayekula ana mwaka mmoja na kama miezi 4, baba yao ndio yule mkubwa kabisa. So hizo ni baadhi ya mbegu ambazo zipo shambani, lakini kwa sasa hivi hazipo. So turudi katika mada. Kwa hiyo ili tuweze kufikisha kilo nyingi kwa ufugaji wa Boer goat au ufugaji wa mbuzi, sababu nikizungumzia Boer goat ninazungumzia jamii ya mbuzi ambao wametokea South Africa. So cha kwanza lazima uwe na mpango mzuri wa chakula, wa ulishaji chakula kama una nia ya kufuga Boer goat. Pia vile vile inaendana na aina ya chakula ambacho utakuwa unawachanganyia kama cha mbadala ambayo tunaita ni concentrate. Concentrate inamaanisha ni chakula ambacho sio majani but ila ni chakula ambacho kimechanganywa na malighafi mbalimbali ili kumuongezea tija au kumuongezea ubora huyu mnyama Boer goat aweze kufikia kiwango chake stahiki cha ukuaji wa haraka, utengenezaji wa nyama nyingi, wa misuli ambayo inajengwa kwa haraka. Kwa hiyo tukizungumzia concentrate kwa sisi tunaofanya kama Mulap Farm, tumeweza kujifunza kwamba tukiwapa mchanganyiko wa pumba ya mahindi tukachanganya na mashudu ya alizeti, tukachanganya labda na minerals zile ambazo kama ni premix au nini zinauzwa madukani, kuchanganya labda na DCP, unajua ukampa kama kila jioni ikawa kama ndio unampa kama chakula chake cha ziada, anaweza akafika uzito mkubwa sana, na hicho ni kitachomsaidia pia kuongeza nasema uzito katika nyama. Na chengine kuachana na concentrate, sababu concentrate umuhimu wake sana ni kwa ajili ya kuongeza vile vitu ambavyo tunahisi hata vipata moja kwa moja kwenye majani ambayo atakula. So cha pili tunazungumzia majani. Aina ya majani ni muhimu sana. Chagua majani sahihi, majani ambayo yana virutubisho, aidha akawa makavu au akawa majani mabichi. Lakini ukipendelea makavu unaona itakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya kumzoesha hivyo, ili hata kama ni misimu inabadilika, inakuwa ni rahisi kwako wewe kuendelea ku maintain body, umbile la mnyama wako bila kuathiri ukuaji na mabadiliko ya chakula, kwa sababu pia mabadiliko ya chakula kwa mbuzi inasumbuaga kidogo. Saa nyingine unaona wanaanza kuharisha, mara hawali vizuri kwa sababu mabadiliko yale ya chakula. Kwa hiyo inaweza kusumbua ukuaji wake kwa kipindi hicho au kwa msimu huo wa mabadiliko ya chakula. So ukiamua kumpa mnyama wako aina fulani ya majani, Nazungumzia sana sana Boer goat jamani, sijazungumzia mbuzi wa aina nyingine. Namzungumzia Boer goat, especially hawa madume, ambayo madume sisi tunasema yana uwezo kufika kilo nyingi sana ndani ya mwaka mmoja, moja na nusu, unaweza akawa na kilo hata ya 50 baada ya kutoa vile vitu vya ndani. Huo uwezekano ni mkubwa endapo tutamtreat vizuri, tutamtunza vizuri. Chengine ni kuachana na majani. Majani pia mimi naongezea hapo kwa wafugaji wenzangu na wasikilizaji. Majani tunashauri wape majani ya Super Napier. Super Napier ina crude protein, kiwango cha protein yake ni asilimia 16 mpaka 18. Ukimpa alfa alfa au jina lingine inaitwa Lucerne, ina kiwango kikubwa sana cha crude protein, asilimia 20 mpaka 22. And then ukiwa na Brachiaria, ukiwa na Chloris gayana, hayo ni aina ya majani mbadala ambayo tunayapanda, alafu tunakuwa tunawapa. Yes, hayo ni aina ya majani ambayo tunawapa baada ya kwenda kutoka kumchunga mbuzi wetu akirudi ndani tunamuongezea. And then katika hapo tunahakikisha kwamba muda wote lazima mnyama awe anakula. So unajua kiutamaduni wa Kitanzania mnyama akirudi ndani hali, yani ndio kama siku imeisha. Najua kama sisi tunaofanya mlo asubuhi, mchana, jioni. Kwa na mbuzi naye akitoka asubuhi akirudi amekaa, jioni akitoka akirudi amekaa mpaka kesho tena. Yes, so inabidi tusifanye hivyo. Na hapo nilikuwa nataka niwaelezee kumjua dume zuri la Boer goat. Maana naona watu wengi wanaulizia Boer goat, wananunua Boer goat, wengine wanapata changamoto. Kwa hiyo nimeonyesha huyu kwa ukaribu. Huyu ana mwaka mmoja na miezi kama 4 tangia kuzaliwa shambani kwetu. Na hapo ukiangalia miguu yake, angalia jinsi miguu ilivyo ya mbele alivyosimama, unaona miguu imenyoka. Inaonyesha ina nguvu, inaweza ikapanda. Kumbuka anatumia miguu ya mbele kunyanyuka juu. Ya, kwa anatumia miguu yake ya mbele kunyanyuka juu aweze kumpanda jike wetu. Na pia angalia jinsi ya unaona shingo imevyokuwa ndefu. Kwa tayari anakupa muonekano kwamba huyu ni dume atakuja kuwa mrefu anavyozidi kuendelea kukua, na ataweza kuwa na nyama nyingi, ataongeza ukubwa. Angalia pia kichwa chake kilivyo, kujua Boer goat. Ona kichwa chake kimeenda kama duara, alafu kinaendana na mapembe jinsi yanavyoenda nyuma, inaendana na jinsi frame ya kichwa kilivyo. So hicho kichwa kinazidi kutengenezeka hivyo kadri anavyozidi kuwa mkubwa. Nimekuja kugundua kwamba Boer goat hawa madume, mara nyingi tunaonaga madume ambao wana miaka zaidi ya 2, kwa sababu kwamba wamesha form ile body structure, mwili umeshajengeka. Umeona? Na pia Boer goat wana tabia kuwa na nywele nyingi. Kama unavyoona hapo ana nywele nyingi. Umeona hilo paja. Hiyo ni paja. Ukiangalia miguu yake ya nyuma haijapinda, imenyooka, imara kabisa, ina nguvu. Kwato zake ziko vizuri. Kwa hivyo tunataka tuoneshe tu muone, ya tunataka tuoneshe kwa ukaribu, muone pia Boer goat madume yalivyo na Boer goat pure ambayo sisi tunao, ama mtu akitaka kununua vitu vya kuangalia katika kutafuta kuangalia dume zuri. Kwa unaona hiyo bado ana capacity au ana uwezo wa kuendelea kukua mkubwa na kutanuka. Yes, so ukiangalia testicles zake zile za kiume ni kubwa. Unaona mkia ukiangalia ni mpana. Mkia kwa mpana na kuonyesha pia atakuzalishia watoto ambao ndio watakuwa na miili mikubwa. Yes, huyo ndo baba wa shamba, huyo ndo mkubwa sasa, ndo baba yao mawazaa hawa. Kama unavyomuona ni mkubwa. Na sifa ya Boer goat nyingine au madume mazuri yanakuwa kuanzia kwenye miguu ya mbele kwenda mbele wanakuwa na pametanuka au pana Mwili mkubwa mkubwa zaidi ya nyuma, tofauti na majike. Majike anakuwa na mwili mkubwa nyuma, mbele anakuwa na mwili mwembamba. Kwa hapo ndo utapojua ni jike. Anakuwa kweli kama mwanamke ile anakuwa na anavutia, ana umbo la kike, lakini kama mwanamume unavyomuona anakuwa masculine, yani ameshiba, amejaa, amejazia. Umeona eh? So zaidi wanavyozidi kukua ndivyo unavyokuona ubora wao. Kwa huyu unaona ni baba na mwana. Tayari huyu na mmoja na nusu, baba anamuona eh? Kwa tayari mtoto anakuwa anaonyesha tabia nzuri za kugain weight, ya kuwa na uzito mkubwa ambao ndio tumesema anza kufikia hizo kilo 100 hata kilo 100, 120. Kadri unavyokaa naye anazidi kugain na mwili unazidi kutanuka. Na mfumo ambao tunavowalisha hao ni watoto zao wa yule baba, ni majike hao. Lakini concentrate yetu ya leo, somo letu la leo ni kuelezea jinsi gani ya kulea na kuwa na madume makubwa na uone ubora wa madume atapokuzalishia watoto, utapata watoto wa aina gani. Kama hao ni majike unavyoona tayari wana miezi 6 ni wakubwa, hawa wadogo niliwavuta hapo ni miezi 3. Kwa hiyo unaona tayari wanasogea. Au unaona kama ni chotara, kuna wawili pale kama chotara, ukiangalia vizuri utaona. So nashukuru sana kwa kunisikiliza na natumaini umepata kitu kipya au kitu kidogo cha kuongezea, na unaweza ukatumia hiyo elimu kwenye zizi lako la mbuzi wa kawaida. Na hiyo ndio njia ya kupata uzito mkubwa kwa Boer goat au kwa mbuzi. Hapo nitembelewa na mgeni, kwa nilikuwa namuonesha wanyama. Yes.